Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu. Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu. Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri.
Ujambo na karibu katika kipindi cha Ukumbi wa Mjadala kutoka Iyamba Lyetu TV pote pale unapotufuata mpenzi mtazamaji. Mimi ni Thompson Unji Batangalwa William na Mfalme, nikiwa na furaha kubwa kukutana nawe mara nyingine tena katika mjadala huu. Mada yetu leo tunazungumzia kuhusu sheria ya 217 katika katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na sheria ya 4 ya mikataba ya Lemera wakati wa uasi wa AFDL uliokuja kuporomosha utawala wa rais wa zamani wa Zaire Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Watu kujiuliza, je, sheria hizi mbili sio ndo chanzo cha vurugu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Nini tunachokitaji katika mjadala huu? Katika mjadala huu, mpenzi mtazamaji, ni kwamba tutakwenda kusoma na kuelewa sheria 8 za mikataba ya Lemera na vifungo viwili ndani ya katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia wabunge wa taifa na kimkoa wamelisaidiaje taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na kile kinachoandikwa katika sheria ya 217. Unajua sheria ya 217 ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika katiba yake inasemaje? Inasema hivi: Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inapaswa kupana sehemu ya udongo wake kwa nchi jirani kwa ajili ya kulinda uhusiano bora na kusaidia usalama wa majirani zake. Ikiwa nchi itatoa udongo wake kwa kusaidia usalama wa majirani, je, ndani ya nchi Kongo kwenyewe kuna usalama? Hiyo ndo sheria ya 217 ya katiba ya nchi. Na sheria hii kwa mujibu wa watafiti ni kwamba imetoka katika mkataba wa Lemera, mkataba wa Lemera ambapo wamekuja kuporomosha serikali ya Rais Mobutu. Sheria yake ya 4 kipengele cha 4 kinasema kwamba kwa kumporomosha Rais Mobutu itabidi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itoe hatua 800 kilomita kumradhi 300 mraba, na hizo kilomita 300 mraba zitakwenda kwa nchi jirani. Leo inaonekana wazi Uganda katika ukanda wa nchi za Afrika Mashariki, Uganda wako katika mkoa wa Ituri, Rwanda wako mkoa wa Kivu Kaskazini na Burundi wameingia Kivu Kusini. Watafiti na wadadisi wanajiuliza, je, sio ndo kule kugawanyika kwa Kongo? Wafaransa wanaita balkanisation. Hivi kabisa balkanisation haitimii, sio ndo hiyo? Mpenzi mtazamaji, kuna hayo na mengine mengi ambayo tumekuandalia katika mjadala huu. Kwa kulichakanua hili na kulizungumzia hili, tulimwalika katika mjadala huu Like Mulimbalimba, ni mbunge wa zamani wa taifa, ila mpaka sasa bado hajawasili katika mjadala huu. Yawezekana bado yuko njiani, tunaendelea kumsubiri. Tumemwalika Emmanuel Ndigaya Ngezi la Fantasy, ni mbunge wa zamani wa jimbo la Kivu Kusini toka chama cha AFDCA na aliwahi kuwa waziri wa miundombinu Kivu Kusini. Hajawasili katika mjengo huu. Tulikuwa tumemwalika mheshimiwa mbunge Misar Claude Mugomberwa, ameomba radhi kutokana na shughuli na harakati zingine nyingi za kibunge, bado hajawa tayari, hivyo ametuarifu tangu mapema hayuko katika mjadala huu. Tuko naye hapa studioni Mwenelo Kole Wilonja Justin, ni mgombea mtarajiwa kwenye bunge la jimbo, ni kutoka chama cha LPN. Ujambo na karibu katika mjadala.
Jambo sana ndugu mtangazaji, na nimekaribia, tuko pamoja.
Tumemwalika katika mjadala huu Bwana Masimango Mafikiri, ni mratibu wa shirika jipya la raia kusini mwa Kivu Kusini. Karibu sana ndugu mratibu, karibu katika mjadala.
Jambo jambo Thompson.
Tumemwalika hapa Bwana Gregoire Lapenzi, mratibu wa kundi la wazalendo kwa ajili ya maendeleo, bado hajawasili. Tuko naye Prince Lugarika, ni vile vile mgombea mtarajiwa Karibu sana katika mjadala huu kutoka chama cha ALDEC.
Nashukuru kwa kunialika.
Njiani mwa simu tuko naye Biatanga Justin Ate Ambate, ni mkurugenzi wa baraza la wazee wa chama cha Himaya Huru DRC ambacho kinaitwa Kuzini. Ujambo ndugu mkurugenzi, na karibu katika mjadala huu. Unatupata muda na wakati kama huu, unatupata kwa Alifaswa
Ndugu mtangazaji Thompson Unji, kwa kweli nawapata kabisa barabara, si mwingine bali ni Justin Biatangate Ambate ambaye pia ni kama ulivyosema ni mwenyekiti wa Congrès pour l'Unité la Souveraineté Nationale na en même temps ni directeur politique wa chama hicho. Asante sana, nashukuru.
Shabash kabisa. Upande wa kamera pale tunasaidiwa na mshika picha wa kukodiwa ambaye anaitwa Pastor Kabanda ambaye huko upande wa kamera kule. Kama nilivyokuambia, dereva na mpishi wetu kama kawaida ni Bitunza Rusia Bernadette. Tunaenda kulifungua kabisa pazia letu hili. Ni kusema kwamba kundi moja la watafiti mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linasema kuwa kuingia kwa vikosi vya kiukanda wa East Africa Community katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kutekeleza na kutimiza kile ambacho kimeenda kusemwa katika mikataba ya Remera kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupana udongo wake kwa nchi jirani bila ubishi wowote ule. Vikosi vya Uganda na Sudani Kusini kulinda usalama huko mkoani Ituri, Rwanda kuhitaji kuingia katika mkoa wa Kivu Kaskazini, na haswa kile kinachoelezwa na kushotewa vidole kwamba M23 ndo Rwanda yenyewe, na vikosi vya Burundi kuingia Kivu Kusini tangu mwezi Septemba mwaka wa 2022 ni kutimia kwa sheria ya 4 ya mikataba ya Remera inayofanana na sheria ya 217 ya katiba ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa hizi hazijahakikishwa na duru zozote zile za kiserikali. Lakini je, sheria ya 217 ya katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inasemaje? Hebu tuisome kwanza kwa Kifaransa. Kwa Kifaransa inasema hivi: La République démocratique du Congo peut conclure des traités ou des accords d'association ou de communautés comportant un abandon partiel de sa souveraineté en vue de promouvoir l'unité africaine. Ndivyo inavyosema sheria ya 217 ya katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa Kiswahili ni kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iko radhi kutoa sehemu ya udongo wake kwa mataifa jirani kwa kulinda uhusiano. Haya ndo kichwa ambacho kimetuleta hapa hichi, kutokana na vile wengi wanavyosema. Na katiba, sheria ya 4 ya mikataba ya Remera inasemaje? Kwa Kifaransa wameandika hivi: prêchant le panafricanisme, l'Alliance s'engage à céder 300 km aux frontières congolaises à l'intérieur du pays pour sécuriser ses voisins. Quels sont ses voisins? Ougandais, Rwandais et Burundais contre l'insurrection rebelle. Ni mkataba wa tarehe 23 Oktoba mwaka 996. Sasa msikilizaji, hili linaendaje? Tukienda moja kwa moja basi kwenye maswali yetu, tulitamani kupata kutoka kwake mbunge Like Mulimbalimba, angetufahamisha kwanza kuhusu sheria hii, ila mpaka sasa bado hajawasili. Nije upande wako Bwana Prince Lugarika, kama vile mtarajiwa mgombea wa ALDEC, hii article 217 article ya Constitution, wewe upande wako unaielewa namna gani sheria hii katika katiba? Pengine ni tofauti na kile ambacho wananchi wanaenda kukifikiria.
Kwanza acha niseme asanti pia, nipate nafasi ya kulitaja jina langu kwa kirefu. Mimi naitwa Biraswirwa Lugarika Prince Gerard, niko mwanasheria.
Naam, tunampokea hapa ni Gregoire Lapenzi ambaye ni mratibu wa Wazalendo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kundi la Wazalendo kwa ajili ya maendeleo. Karibu sana katika mjadala.
Asante sana ndugu mtangazaji, tayari kunikaribisha.
Naam, tuko kwako ndugu Prince, ulikuwa ukifafanua vizuri kuhusu majina yako.
Ni kwamba majina naitwa Biraswirwa Lugarika Prince Gerard, niko mwanasheria. Mimi ni msemaji wa chama cha ALDEC, Alliance des Démocrates Chrétiens du Congo, chama cha Mheshimiwa Ministre wa Portefeuille Adele Kayinda Mahina. Ni kusema kulingana na hichi kipengele cha 217, acha kwanza nikumbushe wale ambao wanatusikia na kututizama kwamba Katiba ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliundwa tariki 18 mwezi wa pili mwaka 2006, na hapo ndipo tumeanza uchaguzi wa kwanza nchini Kongo. Kinachonikera mimi kwa kusikia hichi kipengele, maana wengine hata hawana muda wa kusoma katiba ya nchi, na ndio chanzo cha hichi kitu ambacho kinatukumba leo. Nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iko kwenye mtego ambao wananchi wenyewe au wanabunge wenyewe ambao wangetetea huu mtego wako ridhaa na wanajua, lakini hakuna kitu chochote wanatoa kama mchango wao kwa ajili ya hii nchi ambayo inaenda kuingizwa kwenye matope. Kuingizwa kwenye matope ni kusema nini? Wakati waliona hichi kipengele kwamba kipo katika katiba ya nchi na ni kipengele ambacho kinaenda kinyume, ina maana ni kipengele ambacho kinakubalia nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupana udongo. Hii katiba kulikoni wanabunge ambao wangetufasiria, ndo bahati mbaya sababu hawako, wao ndo wangesema wao baada ya kusoma hichi kitu. Na hapo ndipo nitatumbukia ndani, utanisamehe kama naweza kwenda kinyume na mada. Ni kusema kinachokumba nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo leo ni sababu sisi ambao tunaochagua hatujui tunawachagua watu kwa nini, na wale wanaochaguliwa pia hawajui wanachaguliwa kwa nini. Na ndio maana unamuona mbunge akija wanamwambia kwa nini hatuna kilalo, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Ni sababu wanaochagua hawajui kwa nini wanachagua, na wanaochaguliwa pia hawajui kwa nini wanachaguliwa. Hapo ndio tunapata kibarua kigumu. Lakini kulingana na hichi kipengele, ni kipengele ambacho kiko kwenye katiba na watu ambao wanastahili kukitetea ni wanabunge wenyewe. Bahati mbaya hawako hapa, na mimi sitazungumza kwa ajili yao, sababu mimi niko kwenye chama ambacho kinaunga mkono rais, na mwenye chama hichi ni mama ambaye amechaguliwa huko Lualaba. Lakini ukiangalia mazingira iliyoko Lualaba ni tofauti na mazingira iliyoko huku sehemu zingine huko.
Naam, asante sana mwanasheria. Tuje kwako Justin Biatanga, unatupata vizuri ukiwa uko Marekani muda huu?
Niko Marekani, nawapata barabara. Sasa hivi niko kwenye kikao nahudhuria Canada, siko Marekani. Natoka Marekani nimekuja Canada kuhudhuria kwenye kikao maalum na nawapata barabara.
Naam. Naam. Shukran. Ukiwa nchini Canada huko, hii sheria ya 217 ya katiba ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo uliwahi kuisoma? Umeielewaje wewe binafsi kama vile mfanya siasa?
Ndugu Thompson Unji na comrade ambaye mnaye hapo, kwanza niwashukuruni nyote kabisa kwa kuwa kwenye neno hili sasa hivi ya mjadala. Mimi na kama nilivyosema mwanzoni naitwa Justin Biatanga, wengine wananiita Ate Ambate kutokana na nyumbani huko. Ni mimi ni mkurugenzi wa masuala ya kisiasa ya chama kinachoitwa Congrès pour l'Unité et la Souveraineté Nationale. Nilitaka kwanza nirudi nyuma kidogo niweze kuwaeleza ni kwamba mkutano huu ambao unasema wa Remera ilikuwa ni Remera, sio Remera ambayo tunategemea kwamba ni Remera ya kwetu ya Kongo. Hii Remera ilikuwa ni hoteli Remera ambayo iko Kigali. Kwanza watu wanabidi wajue kwamba hii ilitokea Kigali. Na kwa nini Kabila alisaini hii mkataba wa kusema anakubaliana hivyo? Nafikiri watu wote kabisa inabidi waelewe kwamba Kabila hakuwa anajua kwamba kuna kitu kinatengenezwa. Lakini wakati huo, wakati wa Rwanda Kagame na wenzie wanapiga ndege ya rais wa Rwanda, walitafuta wakasema sasa ni nani atatusaidia? Wakati huo wakampata Kisasu Ngandu. Kisasu Ngandu ambaye mama yake alikuwa ni Mnyarwanda, baba yake Mkongomani, wakasema huyu hafai, inabidi mtafute mtu ambaye anayefaa, anaweza akasaidia swala hili. Ikabidi watafutwe Kabila ambaye alikuwa ni Makizari, yuko Tanzania. Nyerere akampresent akasema nenda Uganda unahitajika. Sasa alivyokuja yule Kabila kuja Uganda, alikuwa anakuja hategemei kuna kitu gani. Akaambiwa sasa hivi tunataka kupatia nchi, lakini itabidi uende na hawa watu Wanyarwanda wa kusindikiza. Ataka kabisa Wakongomani waweze kuelewa impact ya kitu hichi. Alivyotoka hapo ikabidi aje Kampala. Kampala wakamwambia nenda Rwanda, wakaja kukutana na Kagame na wengine na huyu ambaye alikuwa mwenye nani huyu mkubwa wa jeshi Kabarebe, Wakamwambia unabidi uende Kongo na wewe ndio utabidi usimamie hii process. Sasa unavyopelekwa na watu kama hao, lazima watakupatia masharti. Makabila wakati wanampatia masharti atafanya, akakubali kwamba mimi niko tayari nitawapa, lakini rohoni mwake anasema nikifika Kongo nitabadilisha swala hili. Nataka kabisa watu waelewe swala hili hapa. Unavyokuwa amekuwekea bunduki kichwani, wanakuambia ufanye kitu, utakubali. Lakini alikuwa smart, alikuwa na akili, alikuwa très intelligent, akasema ngoja nifike. Na kweli alivyokuja akafika Uvira, akaanza kubadilisha, anataka wanajeshi, akawaita wazee kama wakina Lwecha, unaona, na wengine wakina wanajeshi wakubwa, wengine walikuwa mpaka Tanzania, akasema njoni tufanye kazi, na akaanza kutafuta watu ambao anaweza kufanya nao kazi. Na alipotoka hapo akaenda mpaka Kinshasa. Alivyofika Lubumbashi, Lubumbashi akaji autoproclame. Walikuwa hawataki yeye awe rais, walikuwa wanataka wakati huo kwamba wakina Bizima Karaha ndo watachukua nafasi hiyo. Sasa yeye kwa sababu alikuwa smart, alikuwa na akili, akabadilisha, alikuwa akaji autoproclame kwa president republique. Nafikiri kitu hiki Wakongomani inabidi wajue Masasu Ngandu, kwa sababu alisema hapana, Wanyarwanda rudieni kwenu, walimuua kabla hajafika popote. Sasa alivyofika Kinshasa, na ndio maana sasa hivi unasikia kabisa alisema ne jamais trahir le Congo, kwa sababu yeye alifanya hivyo, alikuwa anasema hapana, tutabadilisha. Na haya maswala watu wanajua kwamba alipofika Kinshasa aliwafukuza wakina James Kabarebe. Ni nani ambaye hajui swala hili? Aliwafukuza kwa sababu aliona hawa jamaa hapana, watakuja kutunyang'anya nchi. Kwa hiyo ikabidi awafukuze wote, tokeni nendeni kwenu. Na kama sasa hivi sisi tunanyanyasika ni kwa sababu ya uongozi uliopita hapo awali. Watu wakisema Tshisekedi nini watakuwa na mdanganyo wao, kwa sababu alivyokuwa Joseph Kabila hapo, yeye mambo haya, na utaona sasa hivi kulikuja RCD Goma, kukaja nini wale Prasai waingize kwenye jeshi. Kwa nini sasa hivi Tshisekedi, Rais Tshisekedi mheshimiwa, anakataa kwamba wasichukue watu ambao wamekuja kwenye M23 wapeleke? Kwa sababu anajua kwamba kuna virusi vingi. Na utatizama RCD Goma ambayo ilikuwa na Wasaidi Ngoma, Watambwe, wakina huyu nani anaitwa nani huyu Mnyarwanda, wakina hawa Wanyarwanda ambao sasa hivi ambao wanajifanya ni wabunge ambao sasa hivi
Justin, sheria ya 217 ya katiba ya Kongo umewahi kuisoma? Umeelewa namna gani?
Nimesoma vizuri sana. Nilivyoielewa ni kwamba walikuwa attract ni go. Walisema wakafanya hivyo na yeye akakubali. Alikubali kwa sababu alikuwa kotea faiblesse. Shida yake ilikuwa ni chukua madaraka, nitabadilisha vyote hivi. Kwa hiyo wale wa jamaa walikuwa nasema hivyo kwa sababu walitaka kuchukua Sud Kivu. Tunajua kwa sababu kuna mali nyingi, kwa sababu kuna kila kitu. Wakichukua huko watakuwa matajiri mpaka milele, na ndio maana mpaka sasa hivi sisi tunakuwa na vita, tunapigwa vita. Kwa kuielewa ni kwamba hawalikuwa isiwepo, lakini alikubali kwa sababu anajua nikifika kwangu nitaibadili, na alianza kuibadili polepole, na hicho ndio ilituma kifo chake kikajitokeza. Asingekufa kama angekubaliana kwamba nawakubali, ndawapatia mimi huko Masisi na nini Sud Kivu ndawapatia, asingekufa.
Naam. Tutarejea kwako, turudie hapa studioni. Masimango Mafikiri, je, wananchi mliwahi kufunzwa katiba ya nchi yenu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wabunge ambao mliwahi kuwachagua waliwaeleza na kuwaelewesha kuhusu sheria hii ya 217?
Nashukuru Bwana Thompson, na nawaza kwamba na njoo shida iliyo tuko nacho, kwa sababu ukiangalia mambo mengi yaendeki mwinchi, kwa sababu viongozi yani wa député wengi wako na shida, même gouvernement iko na shida kuambia watu kweli par rapport na benye bako nafanya tous les accords signés avant ou après bako wa bako, mais bako na ile obligation ya kuambia watu kweli, parce que Bwana Thompson, tunaambia watu kila wakati, c'est comme acteur de la société civile, tuko naambia wakati kila wakati un acteur politique, mtu mwenye iko na lengo ya kusaidia batu anapasha kuwa honnête, yani capable ya kuambia watu kweli.
Mais maisha tuko naishi Mkongo, nakutana kama viongozi wengi wako na shida kuambia watu kweli, na ndio shida iko natokea, na ndio maintenant situation ya article 277. Maintenant nous avons maintenant article 4 ya makoro ya Remera.
Ya Remera.
Ni kusema kwamba tungekuwa tuko na viongozi wanajua kazi yao, kwanza wangekuwa na kazi ya kuambia, kuhimiza watu, kuambia voilà bene biko hivi na hivi na hivi, à partir ya ile consultation populaire, kuambia na kuconsulter watu, watu wenao wanajua nini inapaswa kufanya. Mais na matokeo leo unakutana mena shida mingi, la guerre niko mu est de la RDC, mu même mu Ituri, mu même mu nani, mu Nord Kivu, iko di parce que tout simplement hakuna préparation de la part ya viongozi balifanya kwa jua kuhimiza raia pour que raia ijue. Ndio shida ya kwanza hiyo. Ni kusema kwamba sisi kama shirika la kiraia tuna prendre bonne note kusema kwamba mambo iko naendeka mubaya avec maintenant des accords signés. Mimi nawaza que si tungekuwa na badéputé wanajua kazi wanapasha fanya, c'était le moment partir même des accords qui ont été signés, parce que hata turappeler kwamba comme par exemple les accords de Remera, ce sont des accords ilifanya par des rebelles, des gens mais balikutanana qui voulaient quand même récupérer une partie kukamata Congo. Il y a Kisasu Ngandu, il y a Bizima Karaha, il y a Mzee Laurent Désiré Kabila et les autres walikutanana wakasema voilà pour question, parce qu'il ilikuwa question kuangalia maintenant tunataka enda remplacer Mobutu, kupiganisha Mobutu, mais il faut tukuwe na baalliés. Maintenant bale baalliés, il fallait que baende ku Rwanda, comme déjà Rwanda, Uganda, Burundi na zingine zilikuwa déjà na appui ya communauté internationale. Là il faut vraiment, il faut kuisema. Maintenant à partir ya makor pour que bakuwe appuyé na baoneshe sura ya Kingomani kama wanakuya sauver RDC Congo, il a fallu que maintenant basinye makor yenye leo même batu wa mingi abako informé na iko parmi mashida tuko naongea. Ni kusema kwamba mimi nawaza kwamba kama maintenant nous avons maintenant tunaenda mu 4e élection, ni kusema muile tous les députés wanaanza 2006, 2011, 2018, vraiment kama ilikuwa déterminé comprendre kwamba banapasha wakuwe wakweli mbele ya raia, c'était le moment kwanza kuambia watu wajue nini ikoeko, et par après bako na compétence, parce qu'il faut kujua kwamba tous les députés bako na uwezo ya kuabroger certaines lois, kuabroger certains accords zenye zinaleta azipermettre nchi kuendelea. Malheureusement ce n'est pas le cas et c'est que nous déplorons plus. Voilà comme nous comme shirika la kiraia tunaweza sema kwa hiyo.
Naam, kabla ya kuja kwako Justin Wilonja Mwenelokole, mbunge mtarajiwa, ni je upande wako Gregoire Lapenzi, wakati wa kuelewesha watu katiba ya nchi, haswa sheria hii ya 217 hii, kuna kundi la watafiti wapatikanao mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkoani Kivu Kaskazini, Kivu Kusini na huko hewa bora ni Kivu Kusini ndio, ambao wanasema kwamba katiba ya nchi ya Kongo kifungo cha 217 ndicho kinatuingiza leo, na wanasema kwamba East Africa Community sio kama watu wanavyofikiri, ni utekelezwaji wa sheria ya 4 ya mikataba ya Remera ambayo imekubalika na wakongomani wote kupitia wabunge kwenye katiba ya nchi kipengele cha 217. Maana wakongomani wamepiga kura ya ndio au hapana mwaka 2005. Wabunge wa kueleza watu, nyinyi kama vile wazalendo, unasemaje? Hujapata muda kidogo wa kuelewesha watu hiyo katiba hiyo, au na wewe hujawahi kuipekua katiba ya nchi?
Ndio, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Acha nikumbushe kwamba nchi yetu iko pabaya na sio leo. Leo tunapaswa kubadilisha vile ambavyo tuliweza kuishi depuis zamani. Hali ambayo sisi tunaishi leo ni matokeo ya wazazi wetu na wale ambao walitangulia msiasa. Ile mambo waliweza kutayarisha ndio sisi tunaishi. Ila lengo letu sisi kwa leo ni kupiganisha hii hali isitokee kesho. Tuko nataka kuprepare avenir ya watoto wetu wasiishi haya ambayo tunaishi. Kama sasa vile unatoka kusema kama ile accord iliweza kupita wakati ya referendum, mimi nilivote ile ya oui ou non. Si watu manake mulikuwa sasa hivi wanaambia watu mwende muvote oui ou non, watu wote twende oui oui, hakuna mwenye alijua nini iko ndani. Na tukapita kwa election, hakuna mtu alijua tunachagula kwa nini mu 2006. Kwa hiyo kulikuwa problème kabambi sana, na engine yenyewe ilikosekana msisi, hakuna wakati waliweza kuelimisha watu juu ya uzalendo, hakuna wakati waliweza kuelimisha watu juu ya katiba. Ndugu yangu wa société civile na wabunge, sasa vile mwenzangu anatoka kusema hapa, hakuna wakati wa acteur wa société civile walikamata muda ya kuelimisha jamii juu ya Ya katiba ama kuelimisha watu juu ya yenyewe inasemekana mule.
Sababu ilikuwa ni nini? Sababu ni nini sasa? Ni kukosa muda, maana katiba ya Kongo inakuwa na sheria zimekuwa nyingi sana, imekuwa kama Biblia hivi. Kufikia kwenye kipengele cha 217 watu hawaelewi kama wamepana nchi.
Sio kukosa muda, ni kukosa volonte, ni kukosa volonte. Kukosa muda, ingekuwa ni kukosa muda, wangekamata kama vipengele mbili ama tatu, tungesikia walisaidia kuelewesha watu, lakini hakuna hata article moja ambayo utasikia kwamba société civile ama wanabunge waliweza kufundisha wananchi. Hiyo ni ukosefu, ile ni hali mbaya ambayo tuko nayo.
Naam.
Kwa hiyo ni kusema kwamba sisi kama leo tuliweza kupata na kuunda hii Mouvement de Changement Wazalendo, lengo letu ni kuelimisha jamii.
Aha.
Lengo letu ni kutoa watu ignorance ile ambayo kuweza kujulikana, tuweze kuambia watu kweli, sababu hii hali ambayo tunaishi leo tukiendelea itakuwa mbaya zaidi kwa hisi tunaishi leo.
Nije upande wako Justin Mwenelokole Wilonja Justin, mbunge mtarajiwa wa LPN, umeshawasilisha faili zako, fomu zako, fiche zako za candidature tayari umesha depose tayari?
Kila kitu tuko katika harakati na pirika pirika za kumalizia malizia.
Naam. Wewe ukiwa mbunge mtarajiwa Mwenelokole Wilonja Justin, umeshawasilisha faili na fomu zako kwenye chama hicho cha LPN. Raia watazamie nini kwenu wakati ambapo wabunge waliokutangulieni wameshindwa kukosoa sheria ya 217, aidha tuseme sheria zimoja katika katiba, kuhofia huenda usalama wao na vyeo vyao kutokutolewa? Wewe utafanyaje? Na nikikuona kama vile kijana hivi
Safi sana mtangazaji. Nafikiri kitu ambacho naweza nikakiongelea ni kwamba mimi kama kijana, kama tumefikia hatua ya kujitolea na kuingia na sisi jimbani ili kwamba tuwanie kinyang'anyiro hichi kusudi nasi vijana tuweze kuingia bungeni, ni baada ya kuchoshwa na hali ambao wazee wetu walienda kufanya kule bungeni. Maana kazi za mbunge sio kwamba atakuja kutujengea shule, kutujengea hospitali au kutuwekea vilalo na kadhalika. Tunajua mbunge ana kazi zake na government na kazi zake, lakini tatizo ambayo tumeitathmini sisi kama vijana tuliona kwamba tumetuma watu ambao hawakustahili, wakati kuna mezali inayosema l'homme qu'il faut à la place qu'il fallait. Ikawaje Kongo? Tuliishi kwamba mtu anatoka katika kivuvi anajitumbukiza kwenye kinyang'anyiro anakuwa naibu, anatoka kudunga watu mashindano anajitumbukiza naye anakuwa mbunge.
katika bunge la taifa walikuwepo madaktari na mpaka sasa wapo madaktari wengi, walimu wa vyuo vikuu wapo, lakini hii sheria ya 217 wananchi hawajui kama mwananchi alikubali kupana udongo wake kwa Rwanda, Burundi, Uganda, na mwananchi amesaini kupitia kura ya maoni ya ndio au hapana mwaka 2015 mwaka 2005.
Tunachukia, ndo nasema niko pale mtangazaji, niko pale mtangazaji. Ni kusema nini? Mtu ni daktari ndiyo, sijakataa, lakini angalia faini aliyoisomea na faini inayotakika kula anakoenda vinaendana. Mtu alitoka ametoka kwenye hospital, ni daktari alikuwa anadungana mashindano, anaenda anakuwa na imbu. Inahitajika kwende watu ambao wanastahili kufanya kazi hili. Mimi kama vile kijana no, hata Biblia inasema kwamba siasa kwa wafanya siasa, mtangazaji, ni kusema kwamba sisi tumechoshwa na zile hali, na ndio maana tumesimama sisi vijana kwa ajili ya kwenda kutetelea hilo, ili kwamba sisi tufanye kazi inayotakika kufanyika.
Wanaostahili, naam, utasaidiaje?
Mimi kama vile politologue najijua, na kadri ninavyojijua inadai twende tusahishe, tuonyeshe wale wazee kwamba hakuna kitu walichokifanya, maana yote ambayo tulitarajia kwao hawakuweza kuifanya, kwa sababu wajibu wao ni kuja kuambia raia kila ambacho kinafanyika kule. Maana moja katika kazi zao ni kufanya nini? Ni kushiriki katika kuunda sheria, na wakati sheria iko naundwa, maana wakati hiyo katiba ilikuwa inaundwa 2016 walikuwepo wabunge, wajibu wao ilikuwa ni kuja kuambia raia, jameni, angalia kinachoundwa kule, angalia kinachoundwa kule, tufanyeje, tujikomporte jinsi gani? Lakini hawakufanya yote yale, na maana walitarajia maslahi ya tumbo zao wenyewe, wakasahau maslahi ya waliowatuma.
Naam, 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 naam. Byatanga Justin kutoka Canada, vipi hali? Uko kwenye laini ya simu unatupata vizuri? Nafikiri mjadala unaendelea.
Thompson Unji barabara. Mara ya kwanza naona kwamba nchi yetu imekuwa na maendeleo, kuona naweza nikawafuata kabisa barabara.
Shukran. Wewe unadadisije bunge la watu 500 kubaki kimya kwa kipengele cha sheria ya katiba yenye kukubali Kongo kupana sehemu ya udongo wake kwa majirani ili kulinda usalama wa majirani zake na uhusiano bora wa kikanda barani Afrika?
Nilitaka moja
Unadadisi namna gani watu 500 wa bunge wamesoma, madaktari, maprofesa wa mauniversity wakabaki kimya? Kitu gani unafikiri kwamba kimewanyamazisha?
Ndugu Thompson Unji, nafikiri nitakuwa wazi na hii ni kwa Wakongomani. Nimezungumza hapo awali, mimi ninaitwa Justin Biatanga ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya kisiasa. RDC Goma ilivyofika Kinshasa na kuweza kuzungumzia masuala haya, ni kwamba kulikuwa watu ambao ni virusi wanaitwa Moise Nyarugabo, wakina Ruberwa na wakina Tambwe. Wakati walifika hao watu walikuwa nabidi wapewe yale mambo ambayo wanayohitaji wenyewe, na Kabila kwa sababu alikuwa na wasiwasi wa kusema kama tunataka tupate amani, amani moja, amani mbili, inabidi tukubali wanayosema. Bila kuyakubali sisi tutakuwa tumenyang'anywa nchi. Kwa hiyo wakina Moise Nyarugabo, nitakupatia mfano Bwana Thompson Unji kama mtangazaji, ni kwamba ukikataa na ukienda tofauti na matakwa yao, ujue wewe unauawa na ufai. Na kama nilivyosema, ndio maana wakamua Kabila. Baba yangu mimi mdogo alikuwa minister wa transport, alimwendea Kabila akamwambia, hapana, hapa tuna matatizo ambayo sio Kabila baba, Kabila mtoto sasa. Alifariki, ni marehemu sasa hivi. Nitakupa mifano miwili mitatu. Mzee Pierre Lumbi alimwambia Kabila kwamba hii constitution haifai. Sasa hivi yuko udongoni, lakini wakati huo alimfukuza madaraka, toka, hufai wewe kuishi madaraka.
Hapo akamwambia Kabila yupi? Kabila mzee, Kabila mtoto?
Kabila mtoto alimfukuza, hufai. Ni kwamba na mtoto naye alikuja kuingilia kwenye yale ambayo alikuwa babake alikataa, lakini mtoto akaingia akakubali masuala. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba sisi Wakongomani tulikuwa na cote de faiblesse wakati wakina Ruberwa wako hapo, wakina huyu Moise Nyarugabo wako hapo, na ndo watu walisisitiza na wakina Tambwe Mwamba kusisitiza mambo haya. Unamuona alivyokuja Tshisekedi, hawa watu, huyu Nzangi ambaye ni waziri wa elimu alisema wazi wazi kwenye parliament, hakuna Mkongomani au ministre au iwe mbunge, alikuwa anasema wazi, alisema wazi na akasema ukitaka mnifukuze hawa wajamaa ndo wana create matatizo kwenye nchi hii, na tukibadili kitu hiki ndio maana sasa hivi unasikia Kongo na hata raia wanaanza kusema, tunaanza kusema Wanyarwanda, Bitakwira anamesema. Zamani ilikuwa ukisema, ilikuwa ukisema wewe ujue kama umefukuzwa na kazi, na Bitakwira wakati ule yuko anatumika kama minister wa environment, angesema angefukuzwa. Ameanza kuvisema kwa sababu sasa ule utawala wa Joseph Kabila haupo tena. Wakati ule utawala ulikuwepo, ulikuwa huwezi kusema chochote. Na nitasema, nitaambia Wakongomani kwamba ile constitution wananchi au wabunge ambao watakaokuja, najua wataibadilisha, ndugu Thompson Unji, nakuambia ukweli, kwa sababu ile ni yao waliokuwa wanafikiria. Sasa hivi wameshindwa. Kama unaona Nord Kivu inavamiwa ni kwa sababu wazalendo hawako. Sasa hivi mbona wanashindwa kushinda nani huko South Kivu? Kwa sababu wazalendo wamesema huku hakutaingia yoyote. Nimesikia juzi tu, nilikuwa nafuatilia hapa, Rais Kagame anasema atatuma watu wake kule. Kongo imerespond inasema ukituma tutapiga. Nitakukumbusha kitu kimoja ndugu mtangazaji, wakati M23 imefika wakati wa awali walikuja Tanzania ikasimama, kwa sababu kulikuwa conflict ya Tanzania na Rwanda. Tanzania ilimwambia Kagame kwamba vita ya Kongo ni wewe ndio unaeleta. Rwanda ikamwambia takupiga wewe Tanzania. Wakati huo Rais Kikwete ambaye ni mstaafu akasema hauwezi kuniambia hivyo, akafukuza wa Rwanda wote Tanzania, ikaitwa Operation Kimbunga mwaka 2013. Lakini inabidi kuwe marais na Tshisekedi asimame imara ya kama anavyosimama leo.
Rais Tshisekedi kama alivyosema, anasema Rwanda hamwezi kutupiga na tukitaka tutapiga kwenu Rwanda, na hawachukue wazalendo, awaambie kaeni karibu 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 na mimi ili tuweze kufanya kazi hii. Nina uhakika kwamba hii itakwisha, na wabunge watakaochaguliwa kesho mwaka 2023 najua watalikalia chini na swala hili litaweza kutatuliwa na kuweza kubadilisha na amani.
Unafikiri hao wabunge wapya ambao wataingia, kama unavyosema kwamba wao watakwenda kubadilisha, watalivalia njuga na huenda ya hii sheria ikabadili, unafikiri kwamba watakubalika kweli kweli? Serikali itakuwa imebadilika?
Bwana Thompson Unji, ninavyosema ni kwamba Tshisekedi, Rais Tshisekedi ni tofauti na wengine, ameanza kuionyesha. Kwa nini anasema kwamba wazalendo wa reserviste? Kwa sababu anajua hawa ndio wataweza wakanisaidia. Kitu kimoja ambacho kilichotokea Mkongo wakati Joseph Kabila alikuwepo, waliingia wengi sana virusi. Ninavyosema virusi, Wanyarwanda wengi waliingia kwenye serikali. Kwa nini nimesema kulikuwa created kimbunga kwa Tanzania? Walifukuza Wanyarwanda wakasema hawa ndio wanatucreate matatizo. Nina imani sasa hivi Wakongomani wameanza kuelewa. Thompson Unji, miaka 2000, miaka 18 iliyopita ni tofauti na sasa hivi. Watoto walio Uvira wanaelewa, watoto walio Fizi wanaelewa, watoto walio Masisi wanaelewa, watoto walio Kinshasa wameanza kuelewa na kuchukua destin yao mikononi mwao. Na Tshisekedi, Felix Tshisekedi najua kama atawasaidia na atakuwa pamoja nao kwa sababu amesema tuko pamoja. Ndio maana nimesoma juzi Constitution anasema kwamba Rwanda ikijaribu tutapiga Rwanda.
Naam.
Nakuambia uhakika kwamba mwaka 2023 wakichaguliwa watakuwa na uhakika, na mimi kama nitakuwepo tutakuwa pamoja nao.
Naam, mpenzi mtazamaji, unaendelea kufuatilia mjadala wetu kutoka hapa Iyamba Lyetú TV. Tunazungumzia, tunachambua kabisa, tunadadisi katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sheria kipengele cha 217 ya katiba hii inasema kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inastahili kutoa udongo wake kwa majirani, kusaidia wale majirani. Hii sheria kwa mujibu wa watafiti wanasema kwamba imetoa mizizi kwenye mkataba wa Lemera uliokuja kuporomosha serikali ya rais wa zamani Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga Marshal Suskul, majina full tank majina yake rais huyu wa zamani. Lakini sasa hiyo katiba, huo mkataba wa Lemera, sheria yake ya 4 inasema kwamba Kongo itatoa kilomita, yani kilomita 300 kuingia ndani kwa urefu wa mwendo wa ndege. Wafaransa wanaita à vol d'oiseau. Ina maana unaangalia kwenye mpaka wa Kongo na Burundi uko wapi? Gatumba. Hapa ndo Gatumba, hapa ndo kwenye mpaka hapa. Ndege inaruka kilomita 300 angani kuja nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hizo kilomita 300 zinaenda Burundi. Rwanda naye mpaka wake uko wapi? Mpaka wa Rwanda mfano uko hapa Ruzizi ya kwanza, Ruzizi ya pili. Ndege inaruka inaingia Kongo kilomita 700 za mwendo, 300 za mwendo wa ndege. Hiyo eneo ya Rwanda. Uganda huko wapi? Na wewe haya ruka, wanaruka kilomita 300. Hiyo eneo inakuwa ya Uganda. Ndo mkataba wa Lemera kifungo chake cha 4. Hicho kipengele cha 4 cha mkataba wa Lemera ndicho kimekuja kurejea na kimekubalika katika katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kipengele cha 217. Kama unayo katiba ya DRC mkononi unaweza kusoma pamoja na mimi hapa. Ndio tunakuwa tunachakanua hapa, maana usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mpaka sasa imekuwa pasua kichwa. Wapo waandishi wa habari wengi wenzetu wamepoteza maisha kwa ajili ya kuendesha vipindi kama hivi. Wanaharakati wengi wa haki za binadamu wamefariki. Bukavu pale wamefariki waandishi wengi, akina Didas na Mujimbo, Serge Maheshe wamefariki, Joakim Kalumendo Kinshasa wamefariki. Tupo wengi wamefariki wanapozungumzia vitu kama hivi, na wanaharakati wengi wameuliwa kutokana na kusema vitu kama hivi. Kwa nini wabunge wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wanapigiwa kura na wananchi wakakubali hii sheria na kazi yao ni kutunga na kubadili sheria? Sasa wakija wanapigiwa ngoma, nderemo, shangwe, vigeregere, wanasema kwamba, na mkimwambia mbunge sasa hivi mtarajiwa kama tulivyonao wawili hapa wanaotarajiwa kugombea, ukimwambia bana, mimi nahitaji nunulie gari, anakuambia mimi kazi yangu sio kununua gari, kazi yangu ni kutunga sheria. Sasa hii sheria ambayo ya Kongo inatakiwa kupana udongo, nyinyi hamuioni? Leo vurugu M23 nasema kwamba hapa hatunyatuki hapa mpaka tukubaliane na serikali.
Mpenzi mtazamaji, ni hayo tunakuwa tunachakanua hapa. Nije kwako Prince Rugarika, kwa mtazamo wako unafikiri ni kwa nini wafanya siasa na wabunge walinyamazia hili swala?
Ukiniruhusu naweza nikakosoa kidogo, maana tunapozungumzia katiba ya nchi ni ya 2006 na wakati hii mkataba wa Lemera ni wa Tunaona hiyo mkataba wa Lemera ndio umetangulia.
996.
Alafu kwa kuwa Kabila alikuja na wahuni wake, Mzee Laurent alikuja na wahuni wake. Baada ya Mzee Laurent kufariki, akapewa kimabavu kijana wake ambao sijui wewe ndio unajua kama wapasha habari, na yeye akadhabitisha ile vitu, akavizabitishwa.
Haujui nini? Ulitaka kusema kijana wa Kabila kama wewe hujui nini?
Ni kijana wa Kabila ndo nasikia wanasema. Sasa nilitaka kusema tusilaumiane kama alivyosema Gregoire Lapenzi.
Gregoire Lapenzi.
Hii nchi ilivamiwa mwaka wa 1994. Wakati walifanya Operation Turquoise kutoka Rwanda, walifunga mipaka ya nchi zote, wakafungua mpaka wa Kongo pekee, wakaruhusu Wahutu waje Kongo, sababu walikuwa wameshapanga. Nyinyi Wahutu, baada ya utawala wenu kuanguka Rwanda, nendeni nyote Kongo ili kwamba sisi Watusi tupate nafasi ya kuingia Rwanda. Hiyo sasa wabunge ambao tunaowachagua wanaokuja kujichagulisha hawajui wanaenda kufanya nini, na sisi tunaowachagua, ninarudilia, wanaowachagua hawajui kwa nini wamewachagua, wanaochaguliwa na wenyewe hawajui kwa nini wanachaguliwa. Kama vile Lapenzi alisema, tukilaumu shirika jipya la kiraia, tutalaumu naye mzalendo, tutalaumu nyinyi wapasha habari, tutalaumu makanisa, maana makanisa zina muda wa kuambia watu watoe sadaka, lakini nchi inavamiwa, hawataki kusema. Kanisa Katoliki ambalo leo linalalamika uchaguzi na mambo mengine, walijua hichi kitu lakini hawajawahi kutangaza makanisani ili watu wajue. Ni vurugu tu. Mwaka 1994 Wahutu wakaja, Wanyarwanda, Watusi wa East Africa wote wakaanza kupanga mpango, tutapita njia ipi, tutaingia ipi Kongo, na mpaka sasa tupo. Na waliokwenda sasa mwaka 2006 wakashindwa kuona hapa, wakaona pesa, na hakuna mtu atatoa wazo, jamani, angalieni katiba ya nchi inasemaje kuhusu swala hili. Ni kutaka kusema kwamba nchi mpya bado inahitajika, Kongo mpya inahitajika kwa watu wapya. Watu wapya ni wale ambao wameshagundua kile ambacho kingefanywa na hakikufanywa. Ikiwa wakazi wataruhusu wale watu wapya waende nao wawadadisi, mambo mengine yatafuata.
Nafikiri Masimango, ukiwa mwakilishi wa wananchi wa raia, kama vile mratibu wa shirika jipya la raia kusini mwa Kivu Kusini, kazi za mbunge ni kutunga sheria, kukosoa na kuibadili. Leo vurugu haziishi. Watafiti wanasema kwamba kutokumalizika kwa vurugu ni hiyo hali ya hizi sheria hizi. Nyinyi mnajisije kwenye huu uchaguzi na mna wabunge wanaowakilisha hawajasema kuhusu hii sheria kama alivyotoka kusema hapo Prince Lugarika kwamba watu waliona pesa wakasahau hichi kipengele, wamoja wakahofia wakaogopa kufa watauliwa, wakaacha hili. Nyinyi kama vile raia mnajisije na uchaguzi hivi unakuja?
Bwana Thompson, acha kwanza nirudie nyuma ni kusema kwamba na kila wakati naambia watu kwa sababu ya kuwaza kama watu wote ni wabaya, kwa sababu mara mingi ukitana na watu wanasema kwamba watu wengi wanasema na mbaya, ambapo kesho wataenda madarakani wanabadilika kufatana donc panakuwa tofauti na gisi walikuwa wanasema. Mimi na wakati wote nakutana na watu naambia kama ifo tukuwa na imani ya kujua kama pako watu wanaweza kupostuler, kesho watatafuta madaraka na wakipata wanatumikia na ni raia. Na mimi kile kinanipreoccupe sana iko nani article ya 217 ya constitution, kwa sababu hiyo ni mambo ilikuwa ishafanyika baadaye na iko mapei tofauti. Yenye mimi nanibeba muda sana ni accord de Lemera, kwa sababu la constitution ya Zaire ya 1974 mu article yake 77 inaonyesha kama aussi Zaire ilikuwa ilipanaka une partie de son territoire pour l'unité africaine. Ukienda mu constitution ya RCA mu article yake 67 banaonyesha kama aussi ile RCA inaweza pana une partie ya terre yake. Ukienda tena mu constitution ya Senegal, donc il y a article 96, si je me rappelle, inaonyesha kama aussi Senegal inaweza pana une partie hapa ya bulongo yake pour l'unité africaine. Mais ce qui est préoccupant ni hai, ni kwa sababu maintenant ine mimi préoccupé ni accord de Lemera yenye je suis d'accord avec vous, ili prépare tena Kongo kuyachagua ile ishakuwa ishawa isemeka.
Notamment maintenant kusema kwamba il faut 300 km pour quand même pour l'unité africaine. Na ile ndio shida. Shida iko ni jinsi unauliza ni wabunge wetu. Shida ingikuwa wabunge wanafanya kazi kama inapashwa, peut-être hii mambo tuko nafanya tuko nasema haingifika, kwa sababu shida watu hawaambii ukweli na kuitia watu sasa mugiza inaleta shida. Niache nikwambie kwamba d'une part conseil tunatusaidia ni kama acteur de la société civile, même si leo le président de la République anapita anasema kama kufuatana na article 217 tunapana hii partie ya Bulongo ku Rwanda, Burundi, Congo, mais nous avons droit nous en tant qu'acteur de la société civile kuambia watu kama tuko na ingine article na tuprotéger 214. Article ya Congo 214 iko clair, inasema pour que bacéder une partie ya terre ya Congo, il faut kuconsulter raia et par voie de référendum. Ni kusema maintenant kwamba sisi kama raia na kisi unasema serikali, viongozi, les députés bako na ile obligation. Les accords zote zinaleta nchi en danger, kwa sababu je suis d'accord kwamba les différents accords, différentes lois ziko za Congo zinafanya maintenant leo tunaishi mgiza par rapport na situation sécuritaire. Acha nikwambie kwamba jana tulikuwa na représentant du secrétaire général ye Keita, mais par rapport à question tuko na échanger par rapport na moyen au plateau Uvira, Fizi na Mwenga, allez-y comprendre que il y a des mascarades et ni Congo haiwezi espérer kitu. Ni kusema kwamba ni sisi kama shirika la kiraia tutaendelea kuhimiza raia. Et ça, c'est notre travail, je reconnais ça. Mais de l'autre part, il a revenir maintenant kwa député, hapana kuikala kimya. Parce que shida iko hivyo, bwana Thompson, les députés élus, viongozi wanachaguliwa na raia, au lieu que wakuye kukuya kusaidia raia, wale wale wanjo wanakuwa la base ya kutia tena nchi par terre. Kwa sababu kama ingilikuwa ili sawa nashuka hapa, esi bashakafanya des conférences kusema kwamba kufuatana na article fulani, accord de Lemera, article 217 hivi na hivi, voilà nasema hivi, na si à notre niveau tuko na waza kufanya hivi. Allez-y comprendre maintenant pour les raisons kukufa kuendea kwa juu angaleke batu waendelee kwa mbafu, maintenant wanaendelea kufanya banajicomporter mwingine manière inatuma sisi tunaendelea kuteseka, na ile comme acteur de la société civile, c'est inconcevable. Ni kusema kwamba bako na kazi, bale bako na batarajio kusema kama ba des gens des nouveaux candidats ku députation nationale que provinciale, wajua kama nchi iko en danger avec des accords sombres zilikuwa signé zenye hazitasaidia kitu, parce que mtu wa Uvira wakati unamwambia, na saa hii maintenant je profite kusema par rapport na accord de Lemera inasemeka kwa juu même hii mavita yote unarudia na Uganda na Burundi na nini, ni kwa sababu ya maaccords yenye ni wa député ni viongozi wanaikala kimya na watu waendelea kuteseka. Mais lakini viongozi ya Congo, les députés wangikana na kuabroger les lois, tungikuwa libre. Mais ile kitu natufunga na nakutana ba président pour des raisons ya kusauvegarder pouvoir wanaikala kimya na tunaendelea kuteseka. Na ndio mimi kama shirika la raia nawaza kwamba c'est à nous maintenant, acteurs de la société civile, kuessayer kwenda kuhimiza raia, kuambia wadéputés wa revenir ku raison, baabroger, bavunje masheria yote, maaccords yote leo inatia Congo par terre, na inaweza kuwa une des solutions par rapport na situation sécuritaire tuko napita leo mwesi de la RDC.
Justin Biatanga,
Niko comrade na kusikiliza kabisa barabara, niko hapa. Nitasema ni kwamba
umemfuata mratibu wa shirika jipya la raia, umemfuata vizuri?
Namshukuru kwa sababu huyo kijana nafikiri yuko barabara. Nilichotaka kusema ni kwamba ndugu Thompson Unji, mimi ni Justin Biatanga comrade, ambayo ni mwenyekiti ambayo pia ni mkurugenzi wa masuala ya kisiasa. Nimesikia yote aliyosema mwaka 94, 96, mwaka 2006 mpaka sasa hivi tunakwenda wapi? Article 217, kuna article 96 mpaka article 214. Nilichotaka kusema ndugu mtangazaji ni kwamba sasa hivi wale wakongomani wa zamani sio wakongomani wa sasa hivi, na ndugu Rais Felix Antoine Tshilombo anajaribu kufanya lile awezalo. Peke yake hawezi kufanya, lakini kwa pamoja tunaweza, pamoja na raia. Na ni mtu wa kuweza kumpatia chance sasa hivi, kwa sababu wakati wa kina Moise Nyarugabo, wakati wa kina Ruberwa umepita.
Sasa hivi Wakongomani wanaelewa. Nilikuwa nafuata clip moja ya Masisi, jamaa amekuja kugombea ubunge wakampiga, pumbavu, unakuja kufanya, mlitusumbua sana. Sasa hivi ni wakati wa kuweza kufanya mabadiliko. Kwa hiyo mabadiliko tunaweza kuyafanya. Nitakwambiaje sasa? Kama chama cha Umoja wa Himaya na Umoja wa Taifa na Himaya Huru DRC, ambayo ni Congrès pour l'Unité et la Souveraineté Nationale, ikipata hiyo jinsi ya kuweza kuchaguliwa wabunge watatu, watakuwa kwenye bunge na watatetea kuhusu swala hili la article 217, na watatetea kuweza kusema kwa nini tunanyanyaswa, na watatetea kuweza kusema kwa nini tunaweza tukapata changement kwetu, kwa sababu nina imani kama chama hiki kimeundwa na malengo na itifaki kawaida ya kuweza kusema kwamba Wakongomani lazima wafaidi matunda ya nchi yao, lakini hatuwezi kunyanyaswa na hatuwezi kupelekwa na watu ambao hawataki maendeleo ya Kongo. Sasa hivi kama sisi imeshindwa kuendelea ni kwa sababu ya maartikle kama hizi ambazo hazikuchambuliwa. Mmesemaje hapa? Inawezekana wabunge na kuwaje wabunge wa Fizi, wabunge wa Uvira, wabunge wa Bukavu wanaweza kupelekwa mpaka Nzangi ambaye ni mbunge alikuwa Goma aweze kwenda kuwatotea bungeni, kwa sababu alikuwa anaogopa tutapoteza madaraka yetu, tukisema tu tunafukuzwa. Ilikuwa inabidi ukipata kazi, na sasa hivi inabidi tuchunguze sana. Kama tunasema watu wako kwenye Union Sacrée, Union Sacrée inabidi ifanye kazi kama Union Sacrée kwa kuweza kuleta mabadiliko. Sisi kama chama, sisi kama wazalendo, sisi kama wana wa Kongo tuna imani kwamba mabadiliko hayawezi kutoka sehemu nyingine isipokuwa watoto wa Kongo. Na Congrès pour l'Unité Souveraineté Nationale ikipewa nafasi itasema haitakaa Kinshasa kama wanavyokwenda wabunge Kinshasa, wanakaa kazi yao ni kupata pesa tu, bali kusema kutatua na kuweza kuzungumzia kuhusu nchi yao na kurudi kwenye bezi zao, kuweka maofisi zao kule. Wanapopata likizo inabidi waende kule kusikiliza matakwa ya wananchi, wanataka nini.
Mzee Byatanga, Justin Byatanga, unafikiri kwamba wagombea waliogombea miaka ya 2011, miaka ya 2018 hawakuwa na kauli kama hizo za kwenu? Umeanza kampeni hapa kwenye TV bwana, wewe vipi?
Ndavyokuambia ndugu Thompson Unji ni kwamba si mimi nimekuambia Fizi imetetewa na Zangi. Kama walikuwa na hizo kamera, walikuwa wanazitetea wapi? Walikuwa wanatetea nyumbani kwao. Fizi imetetewa na Zangi ambao ni waziri sasa hivi wa elimu, ndo alienda kusema kwenye parliament akasema hao Wanyarugabo wanadanganya, hao wakina Lubero wanadanganya. Wakawa na madeba, Lubero anasema ni uongo, akasema no, wanadanganya hawa. Wakina Tambwe Mwamba ambaye alikuwa nani, ni waziri wa nani alikuwa waziri, si waziri gani? Kwa hiyo ninachosema wa justice kweli, samahani, ninachosema ni kwamba lazima muwe na watu ambao wanaweza kutetea. Walikuwa hawatetei. Hebu niambie wanani wa deputy wa Fizi walisema siku gani ukasikia wanasema kule?
Naam,
Walikuwa naogopa akisema
tutarejea kwako, sio tu wabunge wa tarafa la Fizi, maana tunachambua nchi nzima, wabunge 500 wote wakanyamazia hili swala. Kwa nini tu wanyamazie hili swala?
nilikuwa nazungumza, nimesema ndugu mtangazaji, nimesema kwamba
Bwana Gregoire Lapenzi, nije upande wako hapa studio. Walikuwa na uoga wote kwa mujibu wako?
walikuwa na uoga. Ukisema swala hilo umefukuzwa. Nimekuambia na nitarudia, baba yangu mdogo alikuwa waziri, naibu waziri wa transport, alisema swala hilo, alikufa. Nikazungumzia mwanzoni. Pierre Lumbi alisema itabidi tupumzike Kabila, tumeharibu mengi. Sasa hivi yuko wapi?
Naam. Gregoire Lapenzi, kama vile mratibu wa vuguvugu la wazalendo kwa ajili ya mabadiliko, unafikiri kwamba kuna madhara mengine tofauti na ya kiusalama ambayo yametokea na ambayo yanaweza yakatokea ikiwa hii sheria ya 217 inaendelea kubaki hivi?
Ndio bwana Thompson, ndakukumbusha kuwa bila uzalendo nchi iko pabaya. Mwenzangu mwenyewe kunazungumza hapa alisema kuhusu woga. Wote humu walisema kwamba wanabunge ni woga, wanahofia kufa.
Wakati uko mzalendo unajichagulisha kuwa mwanabunge na ungali na hofia ya kufa, baki kwa mama yako, baki uende shamba, wache kwenda kudanganya watu. Ukifanya siasa uwe tayari kufa kwa kupatia nchi yako valeur. Hii inaendelea kuisema. Laurent Desire Kabila alikufa. Alikufa juu ya uzalendo wake, hakufa juu ya ingine kitu. Alikufa juu ya uzalendo wake, alipenda nchi. Alikuwa tayari kufa bora apatie nchi valeur. Angekuwa iko threat, angekuwa iko tayari kutrahir nchi, hangekufa. Laurent Desire Kabila hangekufa, angetrahir nchi juu ya uzalendo wake. Ukiwa mzalendo ni mtu ambaye iko tayari kufa kwa kupatia nchi valeur. Ukiwa mwana tangia hii kitu pita après accord ya Lemera, tunaenda mpaka kupitisha hii katiba leo ambayo leo inakuwa election ya ine tuko tunaishi kila wakati ni 500 députés, kila wakati ni 500, hakuna mtu wa kuzungumza juu ya swala. Na leo kumiza application ya hii accord tuko nasema kwamba tuache hii 300 km iko ishaanza tayari. Kwa nini hao wanaoccuper hii ma zone tampon? Zone tampon mu pays ishakuwa zone tampon ishakuwa mu pays progressivement, biko nataka ba occuper mpaka baeneze ile 300 km. Leo kwa exécution ya hii article. Kwa hiyo ni wakati wa watu kuwa wazalendo, wanabunge kuwa wazalendo, na ikiwa tulifanya bahati mbaya kutokuchagua wazalendo, ni wakati wa kubadilisha na sio kutuma tu, ni lazima watu wote wa wazalendo. Article 214 ambayo inasema kwamba ifo kuhusisha raia, walihusisha raia. Ikiwa sisi raia tuliweza kukubali kwamba hii 217 ipite, donc walihusisha raia wako napenda ikiwa wataongeza kwa ile 300 km, ikiwa wataongeza nyingine ndio watarevenir tena kwa population. Tukitaka kupitisha kulomba ingine ma kilomètre ndio tutarevenir kwa population, lakini c'est supposé que ile 300 kwanza ishatoka sababu ilipita mwa kipengele ya 200 ya 217 inaonyesha kwamba tulikubali. Kwa hiyo ni wakati, ni bon moment ya kusema tufundishe watu uzalendo. Hii uzalendo tulikosa wakati mrefu sana depuis ya accord ya Lemera tulikosa. Mwenyewe alikuwa mzalendo, alikuwa ni Laurent Desire Kabila, ndio alikuwa mzalendo tu, na tungekuwa na wengine wazalendo ambao wako tayari kufa. Zangi mwenyewe mzee anatoka kusoulever hapo, alisema ikiwa mtanivuta kazi niko tayari, ikiwa ndapoteza maisha niko tayari, bora nise. Hiyo ndio uzalendo, hiyo ndio tunatafuta mwa hii nchi. Ikiwa watu hawajishimama hii 500 députés, tungepata 200 300 ambayo tajishimama hapo mwa ile assemblée, hii solution ingepatikana. Na hii ambayo ilipitikana hapa Tanzania wakati waliwafurusha, tulivivre hapa Watusi wote ambao walikuwa naandaa vitu vibaya Tanzania, wote walikimbia, na leo nchi iko mwamani, na sisi tunaweza tukakamata ile ile model wakati ingali, na sisi tukabadilisha ile avenir ya Kongo iwe nzuri. Wengine wanatumika kwa ajili ya avenir, wengine watu, ambayo tutakosoa leo sio kwa ajili ya leo, ni kwa ajili ya kesho, ya kizazi cha kesho.
Asante. Asante. Mwenelekole, ikiwa wabunge ambao wako madarakani muda huu, wale ambao wako wana siege, wameshaelewa kwamba wananchi wameshatugundua kwamba sisi wabunge tumechangia kuporomosha nchi. Wamechangia kweli kweli kwa mujibu wa watafiti, sababu ikiwa accord ya Lemera 4e article nasema il faut céder 300 km na 217e article ya constitution inakuja kusema kwamba le Congo peut céder sa portion de terre, na député yuko pale hajasema chochote ili hile swala hilo jambo lipate kukosolewa. Ina maana wabunge wote 500 na wabunge wote walioko jimboni, wote walioko kwenye majimbo wamekubali Kongo kutoa hiyo eneo. Ikiwa wameshaelewa hivyo na vimeanza kuzungumziwa kwenye ma TV hivi, unafikiri kwamba watajitokeza kidumedume hivi wakati wa kampeni, watakuja kifua kifua?
Safi sana mtangazaji, nashukuru kwa swala hilo, lakini labda kabla ya kutoa mwanga au kujibu moja kwa moja kwenye swala ni tathmini kidogo tu hali ambayo unatupanga kwa kuongea. Niseme kwamba Wakati fulani kunakuwa na kaupendeleo fulani. Maana sasa hivi kuna watu ambao tayari wameshaongea mara tatu, mara nne, wengine bado wanaongea moja madakika pia.
Na wewe umefikia
Huyu anaongea dakika 10, unamwachia tu, utafikiri kwamba una sio kutegemea.
inategemea na utajiri wa maneno yako. Hivi nimekupa mic, mic ni ya kwako.
Oh, si ndo unakata watu wamoja unawachia, wengine unawakata kwa dakika moja mbili.
Kamera ni ya kwako. Karibu Mheshimiwa mbunge mtarajiwa.
Sasa hiyo ni hali ambayo si nzuri zaidi.
Asante Mheshimiwa mbunge mtarajiwa, karibu.
Haya, labda niseme kwamba ikiwa kweli wameshaelewa hilo, unajua wakati mwingine Wafaransa wanasema qui goûte le miel ne laisse jamais, kwa sababu wameshaonja asali ni lazima watakuja ili kwamba waangalie endapo watapewa tena bahati nyingine ya kwenda kuonja asali. Mimi kitu ambacho naweza nikakiseme ni kwamba raia ndo wanatakiwa wawe macho, maana raia ndo waarbitre wa mechi, wao ndo wana maamuzi ya mwisho ya kusema hawa ndo tutatuma na hawa ndo hatutotuma. Kwa sababu kazi ambazo wamezifanya toka waende miaka 5 hivi ambayo wanaenda kuimaliza, kazi walioifanya kizuri na kibaya, raia ndo wanajua. Endapo walifanya vizuri, raia wenyewe wataamua waseme tuwape tena nini muhula mwingine, tuwaprete tena confiance. Na endapo wamefanya vibaya, na kweli wamefanya vibaya kwa sababu hawakutekeleza kile ambacho walitiwa kufanya. Leo hii tunaona vikundi vya EAC viko popote Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan huku kwetu. Ukifika hata majuzi juzi nilikuwa Maminembo kule eneo za Kitasha, nakuta vikosi vya EAC vinajaa kule, wakati inasemekana kwamba wanakuja kwa ajili ya kulinda usalama, lakini ukiangalia kule watu wanauliwa kila uchao, wakati wao wapo pale pale. Sasa usalama gani ambao wanakuja kulinda wakati watu wanauliwa machoni kwao? MONUSCO iliingia toka mwaka wa 2001 ikasema kwamba inakuja na mission ya kufanya nini, mission d'observation ya kugarantire nini usalama nchini. Lakini toka MONUSCO hije ndo usalama ukawa sasa umeambiwa usalama endelea sasa kufanya nini, kukosekana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kila uchao, masase, mabomu, watu kuuliwa hapa na pale. Sasa kazi ambazo wanakuja kuzifanya ni kazi zipi? Wakati tuna wabunge kule, kila mula tuna wabunge 500, kila mula wabunge 500, na kila mbunge kwenye circonscription alikotoka anaona mazuri na mabaya ambayo raia wake wanatendewa waliomtuma kule, lakini wanakalia hilo lote kimya. Masuala yote hayo wanayakalia kimya, kusema kwamba walipofika kule walitazamia watajirike ili kwamba waache waliowatuma wafanye nini, waendelee kuishi na kuendelea kunani katika yale mateso. Kwa hiyo sasa ndio maana sisi vijana ambao ni wazalendo tunasema kwamba inadai na sisi tufanye nini, tujisimame, maana katiba iko wazi na katiba inaruhusu kila mtu ambaye amechoshwa na hali ya sitofahamu, hali ya kila uchao, makelele na vurugu, ajisimame ili kwamba aweze na yeye kutetelea nini nchi yake au taifa lake.
Miaka yote hii ilipita mlikuwa mjasimama kwa nini?
Kwa hiyo miaka yote iliyopita, maana hata Biblia inasema kwamba mon peuple périt par manque de connaissance. Na wakati tulipewa ile, tulipata connaissance, tukaelimishwa, tukasema kumbe ndo hivi, na sisi ndo tukasema tujisimame sasa, maana mageneration ambayo ilitutangulia ilishindwa kufanya hilo. Kwa hiyo sisi nouvelle generation tukasema na sisi tujisimame, tuangalie jinsi gani ya kutetelea nchi.
Shukrani. Asante mpenzi mtazamaji, tunaelekea ukingoni mwa mjadala huu. Kipindi hewani ni Ukumbi wa Mjadala toka Iyamba Lyetu TV. Tunadadisi, tunachakanua, tunapepeta, yani sijui nikuelezeje vocabulary gani hapo. Yani tunadadisi kabisa kwa kina na kwa undani kifungu na kipengele cha 217 cha Katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukiwa tunaelekea ukingoni, kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba tulikuwa tumemwalika Mheshimiwa mbunge Luc Mulimbalimba, amezuilika kutokana na shughuli ambazo zisingeweza kuzuilika. Vile vile tulikuwa tumemwalika Mheshimiwa mbunge Ndigaya Ngezi la Fantasy, mbunge mstaafu, ila hakuwasili mpaka sasa. Claude Misare Mugomberwa kutoka UNC jana amesema kwamba kuna mwaliko mwingine umempata, hivyo umemsababisha yeye kutokuwa pamoja nasi katika mjadala huu. Twende mwishoni kabisa mwa mjadala wetu huu. Prince, unafikiri kwamba kipi kinaweza kufanyika, kipi kifanyike kabisa kwa kulinda uhusiano bora na majirani bila kuzusha ghasia? Upi ushauri wako?
Kwa wafanya siasa haswa?
Ushauri wa kwanza kwa wafanya siasa, kwanza ni wape pole wa raia wote wa Uvira ambako tulipo sasa hivi, au wakongomani wote kwa jumla ambao sasa wameshakata tamaa.
Ya nini?
Mkongomani leo hata mpya kama sisi wapya tukija upande wao watasema na nyinyi si hivyo hivyo. Watu unasikia kama watu wameshapotea, watu hawana tena, wanajua kama yeyote atakaye kuja mkongomani yeyote ni hivyo hivyo. Kwa hiyo nasema niwape pole sababu wote wameshakata tamaa, lakini niwakumbushe pia kwamba hata usiku ukirefushwa mchana utakuwa tu. Ina maana kuna watu wawe na espoir kama kuna watu wanaweza kujitokeza na leo wakafanya mambo mapya, haswa kwa kuwa wao wanapimwa na wazaliwa au watu wetu wa Uvira, sio wale wa 2006 ambao walikuwa wanasema mwenye atanipa nguo yake ndio nitamchagua. Wameshabadilika. Ndio maana wenzetu wa baba zetu ambao watutangulia sasa hivi wanakumbwa na kibarua kigumu, maana watakuja na ile mizigo yao, watawapakulia watu na watu watakula, lakini naamini kwamba sasa hivi kipindi ni kigumu. Kwa wafanya siasa, ushauri ni moja tu kwamba wapane muda kwa wengine, maana 2006 hakufanya kazi, 2011, 2018 hakufanya kazi, na unang'ang'ania, unakuja tu unafikiri watu ambao uliwaona 2006 ni wale wale, watu wameshabadilika. Na kwa sisi wakaaji, nyinyi watangazaji mna nafasi yenu, muwahimize watu. Gregoire Lapenzi awahimize watu wazalendo. Nouvelle Société Civile ihimize watu, makanisa muwaambie, sio sadaka ndio inawapeleka watu kwa Mungu, lakini kujua pia haki ya mtu inaweza kumsaidia kuiona mbingu. Wasensibilize watu, tuungane mkono, tudai nchi hii, tuulize nchi inaenda wapi, kwa mikataba ipi, maana wa souverain premier ni sisi raia.
Gregoire Lapenzi, tuko mwisho. Neno lako la nyongezo kwa kumalizia mjadala wetu, unafikiri mutachangiaje kama vile wazalendo ili raia wawe wakifunzwa katiba ya nchi yao? Maana kila mkongomani aliyepiga kura ya ndio mwaka wa 2015 kwa mujibu wa utafiti ulioendeshwa huko Hewa Bora ni kwamba mkongomani huyo wote walikubali kupana sehemu ya udongo wao kwa majirani kutokana na mazingira na changamoto za usalama ili kudhibiti ulinzi wa nchi jirani. Mtachangiaje nyinyi?
Ndio wana mtangazaji, sisi na Rwanda na Burundi tuko wajirani mpaka mwisho wa dunia, mpaka siku na Uganda, mpaka siku dunia itaisha.
Na Uganda pia.
Kwa hiyo ni wakati wa sisi kupata solution kwa maproblemu ambazo tunaishi. Tunaomba jeshi, serikali kwa ujumla wawe wazalendo. Kuna watu ni mezali inasemekana kwa zamani, depuis zamani tu wanasema kwamba mtu ambaye ana saini ni yule yule ambaye anaweza kakana ile saini wala kabadilisha ile ambayo aliweza kusinya. Tunaomba rais wa nchi awe mzalendo. Tunaomba wanabunge, ikiwa mwenyewe anajijua anahofia kufa atoke, ile tunawaomba wote wawe wazalendo, sababu hii wakati ni wakati wa kukorije erreur ambayo tuweza kuishi. Tunaomba president awe tayari na wanabunge pia nao wawe tayari, na sisi kama wazalendo tutaendelea kuhimiza raia na kuifundisha zaidi, huku tukishirikiana na mashirika za kiraia. Pia tunaomba serikali iwezeshe wazalendo ili waweze kuchangia zaidi katika harakati za kurudisha usalama wa kudumu. Serikali ifanye kazi yake katika kusinyole ile ambayo waliweza kusinye, ili tuangalie namna gani tutaanile mikataba ambayo iliweza kusainiwa ili kwa kuweza kuangamiza nchi yetu.
Masimango, mafikiri kama vile raia, kipi kifanyike kwa upande wenu ili nyinyi raia msiwe mahadui wa wabunge waliofanya kazi mwaka 2011, 13, 2003, waliochaguliwa mwaka 2006, mwaka 2011, mwaka 2018, ili pasiwepo uadui, maana raia wameshagundua kwamba wabunge wamechangia kuwahuzia nchi yao. Uhusiano endelee kubaki mzuri kati ya nyinyi na wabunge wenu. Kipi kifanyike ili mjisikie kwamba mko vizuri? Maana wale wabunge ni ndugu zenu, mmewachagua hapa, mtoto wa baba, mtoto wa mjomba, wa shangazi, jirani. Wasemaje?
Nashukuru sana Bwana Thompson. Ni kusema kwamba avake nijibie swali yako, ni kurudia kuambia watu kwamba mara mingi nafata wengi wanasema wako na wanasema wengi tu wanaita wabunge wabunge wabunge, ambapo tuko na serikali.
Ni kusema kwamba tuko na serikali, tuko na présidence, na ndio maana sikuitikiana na mkuu wa mwenye iko sai Canada mwenye aliterme chercheur. Ni kusema kwamba aussi il faut comprendre kwamba hii yale les accords signés biote, aussi la partie de responsabilité incombe à la présidence ainsi que au gouvernement. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu nafika kule kwa sababu il y a aussi ma responsabilité, le gouvernement pour le gouvernement aussi que la présidence balichangia kwa hii mambo na wanaendelea kuchangia, kwa sababu le même gouvernement sachant que déjà pasha kuwa makoro ya kupana 300 km carré mu est de la RDC, ndio ule ule alileta EAC, na nijua kama EAC nakuya itafanya kitu.
Lakini wabunge ndio wachunguzi.
Ukiangalia hali wako na gérer situation ya guerre mo ya insécurité mu moyen plateau ou est de la RDC, on comprend kama il y a la complaisance de la part ya viongozi. Yani ni kusema kwamba ni sisi raia, na ndio kazi tuko nayo kama acteur de la société civile, kukumbusha serikali, kukumbusha la présidence kwamba wako sina kazi ya kufanya ya kutembea, ya kukamata ma décision itarépondre kuma malengo ya raia, hapana hii mablague tuko naenda yao. Bien sûr tunajua ma avancées significative bunaonekana, mais banapasha wafanye tena plus kwa juu ya ili tuko napita yao. Habari nyingine ni kusema wadéputés kwamba ndio kazi nao wanapaswa wafanye. Sisi kufuatana na swali unajibia ni kusema kwamba watu wanaweza kamata maintenant, c'est une leçon. Hakuna conflit, mais kama unaambia mtu alishindwa na bakie awape ingine chance kwa watu wengine haina kosa. Na kama upako vivo wa viongo wa député walifanya mzuri, raia na wajua, lakini mimi najua kama au moins 95 à 99% ya wa député walishindwa kufanya malengo ya raia, na sisi kama shirika la kiraia kusensibiliser raia comprendre kwamba pako mambo mengi ile tunaendelea kuwa mshida ni kwa sababu wenye walitureprésenter walishindwa kufanya kazi comme il se doit, na watu wasichague tena watu kwa sababu ya chungu, kwa sababu ya sani, mewachagua watu kufuatana na malengo mazuri yenye iko na si vous voulez bien, iko malengo mazuri iko kwa sababu ya nchi. Na kumalizia ni kusema kwa mambo Thompson, watu waamini kisi mkuu wa Prince alisema, kama tunapoteza imani ya kuamini hatuna bahati Mkongo. Il faut tuamini kama wengine watakuja kesho wako na mawazo mazuri kwa juu nchi, inaweza kuwa njia ya kusauver nchi na sisi tunaendelea vizuri.
Asante. Mwenelokole Wilonja Justin, unaomba nini kwa serikali iliyopo madarakani ili hii mikataba ambayo inaenda kuchemsha ubongo wa wananchi ipate kurekebishwa pasina kusumbua nchi jirani?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako hilo. Kwa upande wangu nafikiri kwamba wahenga husema kwamba maji yakimwaika yazoleki tena. Lakini kinachohitajika kufanya ni nini? Ni kubuni mbinu zipi za kwenda kuteka maji mengine ili kwamba kazi ziendelee zisisimame. Na erreur ilisha kuwa consommée, maana wakongomani tumeshateseka muda mrefu, mpaka sasa tunaendelea kuteseka. Na kitu ambacho kitakachotutoa katika haya mateso, kitu ambacho kitatufungua hizi kamba ni hizi chaguzi ambazo zinakuwa hivi mlangoni. Na ndio maana nikamshukuru sana Rais Felix Tshisekedi kwa kugangania kusema kwamba ni lazima katiba iheshimishwe ili kwamba tuweze kuelekea kwenye uchaguzi. Maana wapinzani, serikali ambayo imetoka madarakani ya Ankina Joseph Kabila, kulingana na kwamba kazi yao ilikuwa ni kuiba, ndio maana wanaendelea kulalama mpaka sasa hivi kwamba kuwepo na government ya mpito. Lakini rais anaendelea kusema kwamba ni lazima uchaguzi ufanyike na uchaguzi ndio utatufungua makamba. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikakiomba ni kwamba endapo tutaingia kwenye jimba la uchaguzi, cha kwanza serikali iweze kukamata mfumo wa kufanya nini, ya kufanya suivi tuseme. Ina maana mtu unaweza ukaishi sehemu na wazazi wako wakaishi sehemu nyingine, lakini leo unasema leo nimepata sombe na isombe sitaikula mwenyewe, nitumie pia wazazi wangu na wenyewe wakule. Unasongewa ugali, unatoa tartini mbili tatu, unapatia mtoto, pelekea babu yako pale naye hali. Mtoto anapeleka, lakini mtoto kufika njiani anakula ule ugali, anarudi anakuambia kwamba babu amekula na akashiba sana. We mzazi unasikia tu unatulia. Kesho hivyo, kesho hivyo. Lakini kinachohitajika kufanywa ni nini? Ni kwamba baada ya mtoto kurejea leo amerejea, kesho nenda kwanza kwa baba na wewe muone mzee, mzee vipi, hali ni sawa? Maana mzee kula atakwambia baba, mbona nimekuwa na njaa? Kwa sababu gani umefika pale ukamwona mzee? Nimekuwa na njaa, mbona nimetuma mtoto fulani huku? Sasa Endapo umetuma mtoto na akufikisha, wewe kama mzazi, nafikiri kesho hautorudi tena kumtuma yule mtoto. Ni lazima utabadili mtindo wa kusema huyu afikishaji, hata sasa nichukue huyu ndio nifanye nini, ndio nitume. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikakisema ni kwamba kila mtu yuko na pare yake ya responsibility. Kwa serikali ni kwamba uchunguzi uwepo na ufuatiliaji wa nini wa mambo, na kwa raia watathmini vizuri, ili kwamba kama alivyosema mratibu wa shirika jipya la kiraia kwamba wasichague kwa sababu ya chumvi, maana hawa ambao wametumika wameiba mali za umma, na endapo wameiba mali za umma ndo watakuja wanajipigia kifua kwamba watakuja na pesa, watapata watu pesa, vitenge na kadhalika, ili kwamba wachaguliwe waendelee tena kuporomosha nini, kuporomosha nchi katika shimo ndefu.
Shukran.
Kwa hiyo ni kwamba raia waweze kuasimama responsibility zao na kuangalia nani ambaye tutamchagua ili kwamba aweze kufikia kufanya kazi za kiubunge. Watu wapo na wakitathmini vizuri watachagua watu ambao watakuja kututoa katika hili. Maana tukichagua watu ambao watakuwa capable kutumika kazi za kiubunge, nafikiri kwamba watajadili masuala haya na yote atakwenda kukomeshwa mtangazaji.
Ukiwa kwenye laini ya simu huko nchini Canada, Biatanga Justin, unasemaje? Tunafika mwisho hivi, mchango wako ni gani ili Kongo ibaki moja isigawanyike? Maana ukifuata vizuri article 217 ni kama mengi yanafichama ndani yake. Baba, wasemaje?
Ndugu Thompson Unji, ni shukuru wote ambao walikuwa kwenye peno leo. Niseme kwamba hotuba zao na mazungumzo yao yalikuwa mazuri sana na nakusikia barabara. Nilitaka kusema kwanza kabla ya yote ni kumshukuru Rais Felix Antoine Tshilombo kwa kazi anayoifanya sasa hivi kuweza kureconnect wazalendo kama reservist. Najua kesho na kesho kutwa mambo mengi yatabadilika. Article 217 ni article ambayo inabidi ivutwe na itoke hapo, tukifuatana na article 96 ambao wanasema kwamba watachukua 300 km carré. Hiyo ni kote ya faiblesse. Nafikiri sasa hivi Kongo sio ambayo inaweza kuwa na faiblesse ya kuweza kusikiliza ujinga unaozungumzia Rwanda. Nilitaka kusema ni kwamba mimi Justin Biatanga ambao ni Justin Atamba, watu wananifahamu, ni mbunge mtarajiwa. Nataka niwe clear katika hilo, ni mbunge mtarajiwa na
Na wewe utagombea babake.
ndio nasema ni mbunge mtarajiwa, na hili ni swala la kwanza ambalo liko kwenye ajenda yangu ya kuweza kuzungumzia kwamba Kongo haiwezi kubadilika na Kongo haiwezi kugauliwa na Kongo itakuwa jamais divisible. Kwa hiyo inabidi wakongomani waweze kujua kwamba watu ambao wanakuja kwenye ubunge sasa hivi, na tunaomba kura zao, wakitupa kura zao wa vijana wa Congrès pour l'Unité Solidarité Nationale, kuna ajenda ambayo ya kuweza kubadilisha mambo yote yaliyopitika Kongo, yaliyopita na wale waliopita tuyasahau, lakini ni kwamba hii ni generation ya mpya ambayo inachaguliwa itakuwa na mengi ambayo yataleta mabadiliko Kongo, watake wasipotaka, lakini hatuwezi kuyaleta bila wenyewe kutuchagua. Kwa hiyo ningewaomba kura zao kwamba watu vijana wa Congrès pour l'Unité et la Souveraineté Nationale ni vijana ambao wako umakini, ambao ni vijana wanajua siasa, ni vijana ambao wanatifaki na wanaipenda nchi yao na ni wazalendo. Kwa hiyo ningeomba kwamba kwa kumalizia kwamba kura zao tunaziomba, kura zao naziomba, wawe pamoja nasi. Asante.
Naam, shukran kabisa. Mwisho wa mjadala huu ambao leo tulikuwa tukizungumzia mada kuhusu sheria ya 217 ya katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mpenzi mtazamaji, na sheria ya 4 ya mikataba ya Remera wakati wa uasi wa AFDL ulioporomosha utawala wa rais wa zamani Mobutu Sese Seko. Je, sio chanzo cha vurugu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Kwa kulizungumzia hili studioni tulikuwa tumemwalika Like Mulimbalimba kama vile mbunge wa zamani wa taifa, lakini kutokana na matatizo yasiyoweza kuzuilika hakuwasili katika studio. Tulikuwa tumemwalika Emmanuel Ndigaya Ngezi la Fantaisie, alikuwa mbunge wa zamani wa jimbo la Kivu ya Kusini na aliwahi kuwa waziri wa miundombinu nchini DRC kwa tawi la Uvira, ila hakuwasili studio kutokana na shughuli nyingi. Tulikuwa tumemwalika Claude Misare Mugomberwa, amezuilika pia kuwasili katika mjadala. Studioni hapa nilikuwa naye Gregoire Lapenzi, Ni mratibu wa kundi la wazalendo kwa ajili ya maendeleo. Tunakushukuru kwa muda wako na karibu wakati mwingine katika mjadala tutakapokualika hapa Iyamba Lyetú TV.
Asante sana.
Tulikuwa naye hapa Bwana Prince Lugarika kutoka chama cha ALDEC, ni msemaji wa ALDEC mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kivu Kusini huku. Tunakushukuru kwa muda wako na karibu wakati mwingine katika mjadala.
Shukrani sana.
Tulikuwa naye hapa Mwenelokole Wilonja Justin, ni mtarajiwa mgombea kwenye bunge la jimbo la Kivu ya Kusini kutoka chama cha LPN. Tunakushukuru mtarajiwa mbunge kwa muda wako na karibu wakati mwingine katika mjadala.
Nashukuru sana mtangazaji kwa mwaliko, na ningekuomba kwamba muda mwingine, wakati mwingine upate kunyalika, tupo tutachanganua, na nimalizie kuambia raia kwamba tuprône changement ya classe politique ili kwamba tudesenclave systeme yenye kuwa.
Masimango Mafikiri, mratibu wa shirika jipya la kirahia kusini mwa Kivu ya Kusini, tunakushukuru kwa muda wako, kwa kuchukua muda kama huu kwa ajili ya kuelimisha wananchi. Watanzania wanasema kwamba muda pesa, muda fedha, muda unalipwa, lakini umejitoa kwa ajili ya kuja kuelimisha wananchi. Tunakushukuru kwa muda wako na karibu wakati mwingine tutakapokualika.
Nashukuru tu.
Njiani mwa simu tulikuwa naye Biatanga Justin, mkurugenzi wa baraza la wazee wa chama cha Himaya Huru DRC Kuzini. Babu we, tunakushukuru kwa muda wako kaka, na karibu wakati mwingine hapa Iyamba Lyetú tutakapokualika katika mjadala.
Ndugu Thompson Unji, ni shukuru kwa wananchi wote wa Kongo, nishukuru kwa sababu sasa hivi wamesimama imara, nishukuru kwa sababu wanaanza kuelewa siasa ya nchi yao, nishukuru kwa sababu mengi mabadiliko yanakuja karibuni. Sasa hivi ni saa 10 karibu saa 11 karibu dakika 45, nimekaa macho kwa sababu ninaambiwa utanipigia sijalala, kwa sababu nchi yangu ni ya kwangu mimi, nasikia naumizwa rohoni na ndio maana nimeshindwa kulala, na nategemea kwamba kura hii itakuwa tofauti, sio ile kura ya ma-t-shirt, sio ile kura ya kuja kwamba wanakuleta waletea maharage, bali ni kura ya kusema huyu atatutetea vipi. Congrès pour l'Unité Nationale iko tayari kuwatetea wananchi wa DRC. Asante.
Shukran pia kwa upande wa kamera tulikuwa na mshika picha wa kukodiwa katika ukanda wa Afrika, ukanda wa nchi za Afrika za maziwa makuu, Bwana Pastor Kabanda Patient Musa ambaye ametusaidia kwa upande wa kamera. Sitokosa kumshukuru pia Bitunza Rusia Bernadette ambaye ni dereva na mpishi wetu. Kwa mawasiliano zaidi, kwa kuwasiliana nasi, namba zetu za mawasiliano zipo hapo chini, na kuhusu michango namba zetu ziko hapo chini. Mimi ni Thompson Unjibata Ngalwa William Mwana Mfalme, nikutakia kila laheri pamoja na walikwa wangu wote hapa studioni. Tunasema tukutane katika toleo linalokuja, bado liko jikoni. Wahenga wasema kwamba mwisho wa makala haya ni mwanzo wa makala mengine. Niseme halamsiki.